Siku ya wazee duniani na kimataifa imekubaliwa kwamba siku ya leo iwe kauli mbiu ya wazee ni kwamba wazee wajishirikishe kikamilifu katika swala zima la kidigitali. Kwa hivyo kwa hapa Tanzania na sisi wazee wa Chadema nafikiri hilo swala tumelianza zamani sana kabla ya kauli. Kwa hivyo hilo sisi tunalielewa vizuri na tutakwenda nalo, tunaliunga mkono. Kwa leo kabla hatujaanza shughuli yetu rasmi, tungelipenda tuanze kwanza kuwakumbuka wazee wenzetu ambao mwaka jana tulikuwa nao, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wameshatangulia mbele ya haki. Kwa mfano kama mama yetu Mama Johari ambaye ni mke wake na mwenyekiti wetu wa kwanza wa chama hichi, mwanzilishi wa chama hichi, mzee wetu Mzee Edwin Mtei. Kwa hivyo tunaanza kwa kumkumbuka mama yetu, tunaanza kumkumbuka Profesa Baregu, tunaanza kumkumbuka na mzee wetu Arcado Ntagazwa, mzee wetu, kwa kuipa heshima chama chao na siku hii ya wazee duniani. Wametoka katika mikoa tofauti tofauti ya Tanzania, wamekuja kwa nauli zao wenyewe, wametumia nauli yao wenyewe. Hapa itabidi leo walale kwa sababu tutamaliza kazi hii jioni, watalala mahoteli kwa nauli zao wenyewe. Kesho asubuhi watarudi makwao, chakula chao kila kitu wamehudumia wenyewe. Kwa hivyo hii nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na hongereni sana na asanteni sana wazee kwa mstari wa mbele katika hili. Hii ndio Chadema ya safari hii, hilo ndio baraza la wazee wa Chadema. Chadema inajengwa kwa imani za watu na sio kwa fedha. Pia bila kupoteza muda, tuanze sasa na shughuli yetu rasmi. Chama chetu Chadema kupitia katibu mkuu wetu Mheshimiwa Mnyika ametoa maagizo kwa mabaraza yote kwamba baraza la vijana washughulikie, wasimamie swala la kudai katiba mpya, baraza la wanawake wasimamie kudai tume huru ya uchaguzi, na sisi baraza la wazee tukapewa kusimamia haki za Tanzania. Sasa kama mnavyojua, ukizungumza neno haki za binadamu au haki za Watanzania, huwezi kuepuka kuto kuzungumza swala la tume huru na swala la katiba mpya. Yote ndio maana hilo swala tukapewa sisi wazee kwamba tunaweza tukaongelea yote hayo kwa pamoja kwake.